Pendwa, tunabeba makovu makubwa ya ukosefu wa amani. Ndugu zetu wapendwa, wakubwa na hata watoto wadogo wasio na hatia, wanawake kwa wanaume wamelala mavumbini. Maumivu na majonzi ni makubwa. Wakati umefika wa kuinyanyua bendera ya amani hapa katika mji wetu mzuri wa Mombasa, Kenya nzima, Afrika na ulimwenguni kote. Lakini kumbuka, lazima bendera hiyo ya amani iinuliwe katika moyo wa mtu mmoja mmoja, ndipo amani itakapatikana kote. Usikate tamaa, amani itapatikana. Mimi nachagua amani, wewe je? Karibu sana katika mikutano ya amani na tumaini mjini Mombasa. Leta marafiki zako, Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Si mnajua ile shida yangu? Ile shida yangu ikiwa sauti inaenda chini ya Bwana Yesu asifiwe, na mimi morali inaenda chini. Sasa inabidi muende mkaitoe hiyo morali mahali mmeweka. Bwana Yesu asifiwe. Namna hiyo mnanisaidia. Ninamshukuru sana Mungu kwa kuwa hapa kwa ajili ya somo la leo, kwa sababu ya ujumbe maalum ambayo anao kwa kila mmoja wetu. Kwa hiyo mahali ulipokaa leo usijihesabu kwamba kuna somo fulani lilitolewa la afya. Utasema kuna somo langu lilitolewa. Kwa hiyo hii itakayotolewa hapa itakuwa ni haswa kwa ajili yako. Hello? Kwa hiyo sema hii ya leo ni yangu. Haya, tusimame tuombe. Baba, tunakualika ukabinafsishe somo hili kwa kila mmoja ambaye yuko mahali hapa, ukiuteka nyara moyo wake na nafsi yake kwa ajili ya utayari wa mabadiliko. Mabadiliko yote ni kwa ajili ya kukurudia wewe. Bariki na wengine ambao wanakuja, na ukakamate fahamu zote, kusiwe na chochote kinatupeleka upande na upande, ili kila neno likawe lina baraka kwa ajili ya afya zetu, katika jina la Yesu, amen. Hebu nione wale ambao wanakuja leo kwa mara ya kwanza. Leo tu hawajui maneno ya somo la afya. Ni mmoja tu. Huyo mmoja tu unajua nikiuliza na maana nianzie wapi? Sasa wewe ukininyima fursa na mimi nikiwa nimeshapiga hatua mbele nitakuacha. Kwa hiyo ninataka nijue nianzie wapi. Hebu nione wale leo ndo mara yao ya kwanza kabisa. Okay, hiyo mikono inanitosha, nitarudi nusu hatua. Ile tulizungumza kwa mara ya kwanza, tulisema miili yetu imetengenezwa na chembe-chembe ndogo za uhai. Kwa hiyo ile wewe unaitwa Mary ni mkusanyiko wa chembe-chembe za uhai. Kamau naye ni mkusanyiko wa chembe-chembe ndogo za uhai. Hizo chembe-chembe ndogo za uhai zikikusanyika zinatengeneza tishu, na tishu zikifanya kazi ile inafanana zinatengeneza kiungo au organ. Hiyo organ tunazungumzia ni sawa na lungs, liver, heart, hivyo vyote ni organs mbalimbali. Kwa hiyo organs zitakapoamua kushirikiana kufanya kazi fulani zinatengeneza system. Hizo different system ni digestive system, reproductive system, hizo different system ndio zinakutengeneza wewe uliye kamili. Ukitaka kujielewa na mahitaji ya mwili wako, urudi chini mpaka pale kwenye chembe moja ya uhai. Kwa hiyo basi tulisema kila chembe ya uhai iko na kazi yake tofauti na shape tofauti na mahitaji tofauti kutokana na kazi yake. Lakini iko na something in common. Yuko master anayeongoza nani aingie ndani, nani atoke nje, ifanyeje kazi na saa ngapi. Na cha ajabu ni kwamba hazigongani. Ziko nyingi. Kwa mtu mzima 25 years and above ni 75 trillion to 100 trillion, lakini hazigombani. Na pia tukasema kitu kingine ambacho kando ya master, ziko na cell membrane au iko na ukuta, na hiyo ukuta ndio inabeba milango na madirisha. Mahali tuliishia jana tulisema hiyo ukuta inayobeba milango na madirisha inatengenezwa na kiini cha nafaka. Kiini cha nafaka unapokula Chenyewe kinajua mahali pa kwenda. Kinaenda kinakaa pale ukutani na kinaenda tena kinakaa ukutani kikiacha milango wazi. Ukila chakula chenye rutuba, virutubishi au nutrients, vitamin, minerals, protein, enzymes, phytochemicals, fats zinaondoka zinapita kwa milango zikiingia ndani ya chembe hai. Ikishafanya kazi, uchafu hutoka nje. Kwa hiyo usipokula chakula kile ambacho hakina kiini cha nafaka, kama wewe unapenda refined foods, kama unapenda fast foods, kama unapenda junk foods, zile hazina kiini cha nafaka, chembe hai ya mwili wako inakuwa haina milango na madirisha. Unakula chakula lakini nutrients haingii ndani na uchafu haitoki nje. Unaanza kuexperience chronic fatigue na mambo mengi ambayo tutaona. Sasa leo tunataka tu tuonje kidogo, tuangalie kwamba chakula ni nini na hicho chakula kinafanyaje kazi kwenye digestive system. Kama nimekuvuta hivyo mpaka umekutana na wengine, ninaomba tuangalie chakula ni kitu gani. Chakula ni kitu chochote kinachofaa kula, ambacho kina uwezo, kikishaliwa, kina uwezo wa kurutubisha mwili, kina uwezo wa kuongeza value ya maisha, kina uwezo wa kuleta amani katika zile chembe hai, kina uwezo wa kufanya mifumo katika mwili ifanye kazi vizuri. Hicho chakula kinaboresha circulatory system. Hicho chakula kinafanya macho ione vizuri. Hicho chakula kinawezesha moyo ikae katika kazi yake vizuri. Hicho chakula kinafanya misuli ifanye kazi vizuri. Ina maana kwa wewe kula chakula, kuna kitu fulani kinasema asante. Kwa hiyo basi, kama hiyo ndio chakula na tunaiangalia kwa namna ambavyo mwili unakipokea na kukifanyia kazi, chakula sio traditions na chakula sio mazoea. Chakula sio appetite na chakula sio ile uwezo uko nayo mfukoni. Chakula ni mahitaji, ni kama vile yeye anataka. Nitakupa mfano mmoja mdogo sana. Ina maana tukiongelea chakula, tunaongelea ile kitu iko specific kwa ajili ya kazi fulani. Na ina maana kwamba ukila chakula iwe na nutrients. Tunaongelea nutrients zile zinazokuwa extracted kutoka kwenye chakula ile unakula. Tukizungumzia digestive system ni lazima tuanzie mahali. Na kwa sababu tumesema ni system, ina maana iko na viungo mbalimbali katika mwili. Tutaanzia na mdomo. Ukiweka chakula kwa mdomo, kuna vitu vingi vitasababisha hiyo chakula uipende. Macho itachangia na harufu naye pua itachangia. Halo? Tunaenda sawa sawa? Kuna saa nyingine chakula huenda inawezekana ikawa tamu lakini pua ikakwambia maneno mengine. Kuna saa nyingine inawezekana tu ikawa imekorogwa korogwa tu na macho ikakataa. Moja kwa moja ukasema hii hapa acha kwanza ikae pembeni. Kwa hiyo kuna vitu fulani vinakuvuta. Macho inachangia na pua inachangia. Hata kama masikio ikilala, lakini macho ikiona inaweza ikaanza kusema njoo. Hasa ukiweka chakula mdomoni. Ukiweka chakula mdomoni kuna viungo tena vingine mdomoni vinahusika. Meno itakuwa iko tayari kabisa, lakini mate itakuwa inaanza kuja. Kuna watu wengine saa ya chakula ikifika akisikia hata harufu kwa jirani, tayari mate inaanza kutoka. Hiyo ni kawaida na wala usiseme ni ugonjwa. Na ile mate tu inajiandaa, inafikiri chakula kiko mezani, tayari inaanza kuja. Kazi ya ile mate ni kuchanganya. Wakati unatafuna ile chakula, inachanganya kwa sababu ile mate iko na enzyme, iko na dawa inayofaa kuchanganya kwenye ile chakula. Hasa kuna watu wengine hatuna nafasi ya kukubali hicho chakula kichanganywe. Anatupa mdomoni, akifika mdomoni anasukuma na ulimi inaenda kwa koromeo. Anachukua mdomoni, anasukuma na ulimi inaenda kwa koromeo. Meno inabahatisha tu kuonja mara moja nkacha. Akimaliza anatupia kwa koromeo. Na sasa unamkuta ile chakula inaenda kwa mabonge mabonge, kwa mabonge mabonge. Unakuta tumboni kuna bonge hii na bonge hii na bonge hii. Vile ilikuwa imeumbwa kama ni ugali, unakuta imeumbwa vizuri, imekaa tu imejipanga hivyo tumboni. Hasa ile tunafanya mbaya. Ngoja nikwambie kitu kimoja, hata juice Ukisema ninakunywa juice, lakini lugha safi ya kichakula ni kwamba ninakula juice. Hata juice inabidi ukule. Tunaelewana? Yaani ina maana ukubali ulimi ikoroge koroge hiyo juice hapo mdomoni, na huku mate inachanganyika na kila juice umeweka mdomoni. Yaani kila tone ya juice iingie hiyo mate. Kwa sababu hapo inakutana na digestive juice ya kwanza. Nani ananielewa? Si uniambie tu namna hii. Nilikwambia sio saa yote somo itakuwa nzuri laini. Hii somo itakuwa inakuja kukuuliza hivi wewe unakunywa juice au unakula juice? Tuanze kukula juice. Hiyo ni moja. Ya pili, ile chakula ya kutafuna, iwe ni beans, iwe ni whole grain, iwe ni chakula ile umekula, jaribu kutafuna at least 42 times. Jaribu leo uone. Yaani unaenda tu mdogo mdogo, unaanza kuexercise muscles yako. Usifanye kwa haraka, maana kumbuka ulimi ina sehemu yake kukorogea hiyo mate yote hapo ndani. Usiende kwa haraka, unaanza kuhesabu. Enda tu mdogo mdogo, kwa utaratibu vizuri. Kakichakula kadogo umeweka, korogea huko ndani na mate, huku meno ikivunja vunja na ivunje vunje kabisa, ikue kauji, hata kama ilikuwa ngumu, ndio upeleke kwa koromeo. Tuko pamoja mpaka hapo? Aha. Hiyo ni moja. Chakula ikiwa tumboni, ikiwa mdomoni, uko na choice. Nimeze au niteme? Choice hiyo ni ya kwako, bado chakula iko mdomoni. Lakini chakula ikishaanza kuteremka, ukishaifikisha kwa koromeo, kuna automatic system inakamata. Inaitwa peristalsis. Hiyo inapeleka waves like, inakunja tu namna hii, inaenda namna hii, kama vile unaona mawimbi ya bahari. Inaenda tu namna hii, inaenda ikisukuma hiyo chakula kutoka kwenye koromeo, ikifika kwenye mlango wa kwanza, esophageal sphincter, mlango inafunguka tu namna hii, inasema we ingia. Hello? Unanielewa lakini vile nasema? Kwa hiyo sasa, kwa kadri ambavyo wewe unatupa haraka haraka, kumbe mlango ile ilikuwa inajipanga kuingia. Saa nyingine unasikia kuna kitu imesimama hapa. Imesimama hapa kwa sababu inajipanga kufungua milango. Kwa hiyo usiende haraka. Na ndio vizuri, ndio maana hata saa nyingine si vizuri kula chakula ya moto sana. Maana vile imejipanga hapa. Nani anakugombanisha? Chakula hapa kuna mlango ile lazima ifunguke, iachilie ingie tumboni. Hasa wewe unaacha inajipanga inajipanga na chakula ile ni cha moto. Yaani wewe umeona ni cha moto mdomoni, mdomo haiwezi kuvumilia, unaiachia koromeo. Hop. Na kumbe hapa sasa inaunguza. Afu baadaye anasema nasikia hapa panawaka moto. Si uache kuunguza. Wacha kuunguza. Sasa nitakwambia tena maneno mengine. Kwa sababu kuna mlango inayofungua polepole, chakula inajipanga vizuri tumboni. Ikifika tumboni, naye tumbo inashughulika. Tumbo ina kazi yake. Stomach wall inashughulika. Inatambua kuna chakula imekuja. Liver inashughulika. Gallbladder inashughulika. Iko vitu inashughulika. Na wakati wewe umekaa umetulia, stomach wall inaendelea kuchanganya. Yaani wewe ulichukua ugali hapa na kanyama kakafuatia pembeni, lakini stomach wall inachanganya. Na sikiliza, iko intelligence ndani ya stomach inaanza kuchungulia nani na nani amekuja, kwa sababu inafanya kazi kwa kuangalia ni mfululizo wa nani nianze kushughulikia. Digestive system ya protein ni tofauti na digestive juices za carbohydrates. Digestive juices za carbohydrates ni tofauti na zile za fruits. Digestive juices za fruits ni tofauti na zile za maziwa. Ni tofauti kabisa na zile za mafuta. Sasa ile stomach inaangalia, kuna intelligence inakagua ile chakula umekula. Hello? Inabidi uslow down. Ukiona chakula iko mezani, uanze kufikiria namna ya kuchagua chakula. Yaani sio unatumbukiza tu, unatupia tu, unatupia tu, na inakuwa ni hatari kukiwa na buffet. Hatari. Ile ameweka mezani mpaka sahani inapiga kelele, anataka kuweka tu. Sahani inajaa, anataka kuweka tu. Huku ndani ya tumbo kutakuwa na scrutiny. Nani amekuja leo?
Anaangalia ili aandae digestive juices za matunda, digestive juices za carbohydrates, digestive juices za protein, digestive juices za mboga. Sasa yeye anaangalia, anakuta kuna mchanganyiko. Hasa nitakwambia mfano mmoja. Ile digestive juices inashughulika na protein, tena animal protein. Animal protein ikiwa na maana ya mayai, na maana ya nyama na samaki na kuku, hizo animal products. Ile digestive juices inafanania na ndimu. Tuko pamoja mpaka hapo? Usikubali kutoka hapo, maana ukishatoka hapo kidogo nitakuacha. Ile inashughulika na samaki na kuku na nyama, ile inakaa kama ndimu. Na ile inashughulika na carbohydrates inakaa kama maziwa fresh. Unajua nini inatokea maziwa fresh na ndimu vikikutana? Inakuwa nini? Mala. Sasa umetengeneza mala kwa tumbo. Na kwa sababu umetengeneza mala kwa tumbo, bado nyama inangojea. Inangojea ndimu. Na sasa hakuna ndimu, kuna mala. Na ugali iko inangojea. Inangojea ka digestive juice kama maziwa. Na hakuna maziwa fresh, kuko na mala. Anaangalia tena, anasema mimi nangojea. Na maziwa mala nayo imekaa haina kazi, nasema na mimi nangojea. Inasubiria kidogo, lakini kuna muda maalum wa chakula inaruhusiwa kukaa tumboni. Inatambua kwamba chakula iko stuck. Yaani haiendi, haimeng'enywi, ni tumbo tu inaendelea kusugua. Tumbo inachanganya, lakini inangojea kale kadawa kakusagia ile chakula ikuje. Haiji. Inarudi tena. Hey, inapiga simu. Kalete tena ile ka digestive juice kama maziwa. Ka digestive juice kama maziwa inakuja nti. Na huku tena kwa sababu umekula pamoja, kale ka digestive juice kama kandimu kanakuja na kanakuja. Vikikutana tu maziwa fresh na ndimu vinatengeneza mala. Tayari umetengeneza mala. Mala akiangalia nyama anasema mimi hapa sio, mimi sio ndimu. Na tena mala akiangalia ugali anasema mimi si maziwa fresh. Chakula inakaa tumboni kwa muda mrefu. Tena inakuwa mbaya ukiwa ni 40 years and above. Kwa sababu wakati huo kunakuwa na production zinakuwa kidogo, wakati mwingine masystem mengi yanaanza kukataa, na unapokuwa umekula refined foods inakuwa ni even more dangerous. Ndio mashida mengi ya indigestion na magastritis zinakuja kwa sababu system iko slow. Kwa maana hiyo ninachotaka kukwambia ni hivi, usichanganye animal products na carbohydrates. Hello? Unasikia anaanza kukuchanganya? Hiyo si ndio mazoea tumezoea kula kaugali na nyama na kaugali na samaki. Si ndio tumezoea vizuri kula wali kabisa, tunakula wali na nyama. Na si tumezoea tu kabisa kula viazi na roast nzuri. Hasa ndio hiyo nakwambia slow down. Umefika 40, system yenyewe ime slow down na wewe si ukubali ku slow down. Hello? Hebu geukia mwingine mwambie na wewe slow down. Yani lazima tu tukubaliane kwamba hivi vitu tunajifunza ili tuweze ku slow down. Namna nzuri, kile kitu kinakaa tumboni kwa muda mfupi sana. Yani 5 to 10 minutes ni fruits, ile inaitwa watermelon. Kama umekula watermelon peke yake, umekula watermelon kwa mdomo wenyewe imekuwa ni maji, ikateremka hapa kwa koromeo ni maji, na ikafika hapa tumboni ni maji, na haujaichanganya na kitu chochote. Ile scrutiny inaangalia, inafanya kazi yake vizuri. Ile intelligence inasema huyu mtu ni maji peke yake imekuja, iko na kakala kazuri. Inafungua mlango mwingine, duodenal sphincter. Kamlango kako chini ya tumbo kanaingia kwa small intestine. Ile chakula yoyote unakula ni lazima ipite kwa hii milango. Na chakula ile unakula itakaa tumboni, na ndio maana saa nyingine inaoza tumboni. Ndio maana saa nyingine ukitapika hutaki kuona matapishi yako. Hey. Ndio maana inakuunguza koromeo. Umekula chakula kizuri sana, after 3 hours ukitapika unatapika vitu za ajabu sana. Harufu ni mbaya, ikiangaliwa kwa macho ni mbaya, imeozea tumboni. Kwa nini? Kwa sababu ya confusion. Tumbo naye inakuwa confused.
Hasa vile anataka kudigest protein, animal protein, unasema sina kadawa maana imechanganywa. Anataka kudigest carbohydrates, unasema sina kadawa. Kanatengeneza, unakaharibu na inakuwa confused. Kwa hiyo inabidi uslow down ili usikutwe na haya matatizo, na anazidi kuongezeka the more you age. Mtindo mzuri ni hivi. Kama ikiwa ni plant based food, unaweza ukala pamoja. Ina maana seeds zinaweza zikaliwa pamoja. Ina maana muthokoi inaenda vizuri. Ina maana mokimo inaenda. Ngararumu inaenda. Nyoyo iko vizuri. Unaweza ukachukua ugali na njegere. Unaweza ukaenda ukachukua hizo aina zote za mbegu ukazila pamoja. Hiyo confusion haipo. Lakini confusion hiyo iko kwenye animal products pamoja na carbohydrates. Sasa ngoja nikwambie ni nini na happen. Kwenye stomach digestion ile inafanyika ni kidogo na kuuaua bakteria hapo ni mwanzo mwanzo wa digestion. Lakini unakula tena mchana, lakini mwenzako bado anaenda, yuko kwenye small intestine. Unakula jioni, mwenzako amejificha tu kwenye kona nyingine ya small intestine. Anakwenda namna hii, anaenda namna hii, hatembei. Kwa hiyo small intestine hii 8.5 meters imejaa hiyo mavitu. Imepanga hapa nta nta nta. Ngoja nikuonyeshe. Asubuhi umekula nini? Chai na mkate nyeupe. Chai na mkate nyeupe, simama hapa. Endelea kutembea kama mimi. Wewe ni ile Marcus, tusonge. Sasa anza kutembea, maana hiyo ndo umefika hapo. Na mchana umekula nini? Wali na nyama. Wali na nyama kuja. Na wewe simama nyuma ya hiyo. Mwendo wako inaenda huko. Vile tu nilikuwa nasugua miguu na wewe sugua. Jioni amekula nini? Amekula chips. Na wewe chips kuja. Mwendo inaendelea kwenye small intestine. Sijui saa ngapi atafika kule na lini, lakini Monday imeisha. Mmeona Monday imeisha eh? Na hajaenda choo. Njoo Tuesday. Anakunywa chai na vitumbua. Chai na vitumbua Tuesday. Anakuja mchana, anakula tena ugali wa sembe, anakula na nyama. Kuja hapa. Na wewe endelea kupanga foleni. Yaani saa ya chakula haachi kula. Saa ya chakula ikifika ye lazima akule. Na si saa tu ya chakula, katikati ya chakula na chakula akiona soda na keki anakula. Na akiona samosa anakula. Akiona mtura anakula. Akiona obit anakula. Akiona soda anakula. Yote hiyo inaendelea kupanga foleni. Hebu na wewe kuja wali na samaki weka hapo. Weka wali na samaki. Bado hiyo ni Tuesday imeisha. Wednesday na wewe njoo. Kuja Wednesday. Lakini huku hajafika bado kula anapaswa kwenda. Unakula chakula mara tatu, siku inakatika, uendi choo na wala ushtuki. Na sikiliza, madalili mengi yanaonyesha kwamba uko na shida. Kwa nini uko na shida? We ukienda choo, inatupa, harufu inakuwa ni mbaya. We unasaidiwa na air freshener. Usipoweka air freshener umekwisha. Hebu njoo Wednesday na wewe kaa hapo, chapati nyeupe naye aende, na mchana spaghetti weka hapo, na jioni weka muthokoi. We anaendelea kuburuzika namna hii. Na wakati hiyo inatendeka, mwili inalemewa, kwa sababu unasikia unaweza ukasimama kwenye kilo ukaona we ni mwembamba, lakini unaona uzito. Eti hey, nimeongezeka lini uzito? Uzito ni hiyo mavitu imejipanga hapo. We si mzito. Haitoshei. Ukiwa katikati ya watu namna hii, sikiliza, gasi inataka kutoka. It is natural. Hata ukifanyiwa operation namna hii, ile operation hawawezi kuhakikisha kama kweli wewe uko mzima. Yaani wanataka kujua kwamba are you okay? Tulisogeza sogeza matumbo namna hii, imerudi vizuri. Wanakuuliza, have you passed the gas? Hasa hiyo ni kitu ya kawaida, lakini hapa katikati ya hii mkutano huwezi fanya hiyo. Na huwezi pass gas kwa sababu itakuwa inatupa. Na huku hatuna air freshener. Tumbo imeoza, mdomo imeoza, lakini chakula inaendelea kutembea. Ngoja nikwambie the role of fruits. Vile fruits itakusaidia. Na nitakwambia kwa nini na napasa tule hivyo. Sasa itabidi wewe ambaye ndiye Mark ukue fruits. Wewe mmoja unitoshi. Nani mwingine atanisaidia hapa? Asante sana, umekuwa mzuri sana. Hebu mpeni amina kubwa. Namna hii somo itaeleweka kwa urahisi.
Sasa wewe utakuwa fruits na nitakwambia vile utakula. Huyu mtu lazima asaidike. Wewe fruits inakaa tumboni mostly 30 minutes na tayari imeshatembea na mwendo wake ni kwenda namna hii. Sasa wewe usishike kwingine, shika mabega. Wote wawili mnasukuma huku mkienda namna hii ili hii kitu ipate kuteremka. Haya, hebu nendeni sasa kwa mwendo wa fruits wote wawili, namna hii. Hivyo hivyo ndio inakuwa. Sema haleluya watu wa Mungu. Sasa mnateremka mkienda huko. Yaani hivyo, maana inatakiwa iende chooni. Ana flash mara ya kwanza the same day, ana flash mara ya pili, ana flash mara ya tatu the same day, mara 10. Anashtuka anasema hii kitu ilikuwa wapi? Akisimama akipima kwa kilo anashtuka, hey, imeisha kilo 5. Kilo 5 ilikuwa chini ya tumbo. Shida ya refined foods itakuletea mpaka ma stomach cancers. Kwa sababu hiyo kitu inajipanga, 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 pale mahali imesimama inajichoma, na kwa sababu imeoza hauwezi kupata hata zile nutrients kutoka kwenye chakula. Unakula lakini mwili inazeeka. Unakula na mwili inachoka zaidi. Unalala lakini ukiamka umechoka sana. Unakula lakini moto inawaka kwa miguu. Unakula na tumbo inanguruma. Unakula lakini wewe hata na appetite inapotea. Shida ni kwamba umepanga nini kwenye digestive system. Kwa nini matunda inakuwa hivyo? Tumesema tumeanza na chakula. Chakula ni nini? Chakula tumesema ni kitu chochote kinachofaa kula, hiyo ndio ya kwanza. Na cha pili, kiwe na uwezo wa kurutubisha mwili. Kwenye matunda kuna nini? Kwenye matunda kuna protein. Haleluya watu wa Mungu. Kwenye matunda kuna vitamins, a lot of them. Hakuna chakula iko packed na vitamins na minerals kama matunda. Kwenye matunda kuna glucose, yani iko tayari. Haitaki kusagwa kwa tumbo, haina nafasi ya kusagwa kwa tumbo. Inakaa tu kwa tumbo kwa hizo 5 minutes, 10 minutes kwa ajili ya ile intelligence. Iangalie kwamba matunda amekuja na nini. Lakini dakika 10 tumboni, hiyo inaanza kutembea inaenda. Kwa hiyo kwa sababu matunda haiwi digested kwenye stomach, ile unaila mara moja na baada ya dakika 5 10 imeanza kukuenergize. Sema haleluya kwa matunda. Na sio hivyo tu, unapokula matunda ukimaliza unakuta haurudishi mwili nyuma kumwambia hey, nipatie hiyo digestive juices. Hapana. Humwambii matunda nipatie digestive juices, wala matunda haimwambii mwili nipatie digestive juices. Matunda imekwenda iko fully packed, iko na digestive juice yake. Matunda ndani mwake iko na enzyme, matunda ndani mwake iko na fructose, matunda ndani mwake iko na kila kitu inataka, iko na maji. Yaani si lazima ule matunda alafu uanze kushughulika nayo eti ukunywe maji ndo umezee hiyo matunda. Kwa sababu kama watermelon, 95% ya hiyo watermelon ni maji. Matunda ukiona kala yake iko tofauti, tena ndio uizoee kwa kala yake. Ukikutana na kijani leo, kula hiyo kijani kwa sababu iko na kazi tofauti na nyekundu. Ukikutana na nyekundu, kula. Ukiona njano, kula. Orange na nyeupe. Ufahari wa matunda ni hizo kala zake. Haleluya watu wa Mungu. Na ukiona red na kijani na njano zina kitu zinaitwa carotenoids. Hizo ni kinga nzuri sana, tutaongelea vizuri kesho. Lakini matunda ya white iko na flavonoids, tutaiongelea vizuri tuone kazi zake zinafanya nini. Lakini hiyo hiyo matunda iko na vitu zinaitwa cruciferous. Yaani matunda iko na phytochemicals, iko na vitu mzuri ambayo mwili unahitaji. Lakini ukitaka kufaidi matunda, kula matunda kama chakula. Unanielewa rafiki? Nimesemaje? Kwanza ngoja nikwambie mahali pamoja. Hebu soma na mimi katika Mwanzo 1 mstari wa 29. Ukisoma katika Mwanzo 1 mstari wa 29, neno la Mungu linasema, Bwana akasema, anamwambia Adam na Eva. Anasema, tazama, ninawapa kila mche utoao mbegu. Tutaangalia vizuri maneno ya mbegu. Lakini anasema kila mche utoao matunda yenye mbegu vitakuwa ndicho chakula chenu. Ukila matunda na chakula, ina maana Kiswahili imekupiga chenga. Halo? Unanielewa vile nasema? Umepewa matunda kula kama chakula. Amekupa matunda kama chakula. Matunda iko na quality zote za chakula. Lakini matunda sio ule na Chakula. Unaweza ukatanguliza matunda nusu saa kabla ya chakula. Half an hour kabla ya chakula unaweza ukala matunda. Unaweza ukaweka matunda kabla, sio matunda baada. Matunda baada, matunda haitafanya kazi yote tumesema. Ikikaa juu ya chakula itaferment. Unanielewa maana ya kuferment? Ina maana unatengeneza pombe juu ya chakula. Wewe si mlevi, hauendi kwa bar kwa sababu klabu yako iko humu ndani. Sufuria yako iko tumbo yako, unatengeneza pombe mwenyewe uko ndani. Leo unachagua utengeneze ya matunda gani? Leo unatengeneza wine ya watermelon, kesho ya popo, kesho kutwa ya mango. Yaani wewe ndani ya tumbo lako unatengeneza, una kiwanda cha pombe. Kwa ndio maana ukimaliza kula unasizia kidogo. Ukitaka upate benefits za matunda, kula matunda kama chakula. Katika 3 meals ulizo nazo, tafuta meal moja, ikuwe ni usiku, kula matunda, ukule matunda kwenye empty stomach na useme Mungu asante, nimekula matunda. Au unaweza ukaanza na matunda asubuhi, ukala matunda kwenye empty stomach na ukasema Mungu asante. Cheza na matunda ile iko kwa season. Hiyo inakaaje? Nani anasema hiyo somo ya leo imenigonga lakini imeingia? Si nikuona ukisema imenigonga lakini imeingia. Sasa ikiingia hivyo, wewe nenda ka practice. Ikiingia hivyo, kama unakula matunda na chakula, chagua siku nzima ile utakula matunda peke yake, asubuhi matunda, mchana matunda, jioni matunda. Utaona hii kitu tumesema hapa itakutokea. Na ikitokea useme haleluya, maana imeosha tumbo. Tusimameni tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tutaendelea kujifunza, lakini lengo hasa la mbingu ni kwamba tubadilike na tuwe kuweze kuwa na afya njema. Yote atakayofundishwa katika viwanja hivi ni kwa sababu unatupenda sisi wanadamu, na hupendi kwamba tuweze kuwa na shida, shida yoyote, shida ya kiafya, shida ya namna yoyote ile, na unatamani kwamba tuwe na afya njema na digestive system yenye usalama na amani. Lakini tumaini lipo kwamba katika chakula ulichotupatia iko na kila kitu kile mwili anataka. Ninaomba utusaidie, utupatie ujasiri wa kuthubutu kujaribu. Ninaweka kutano lote hili mikononi mwako. Kamata kila fikra na kila fahamu kwa ajili ya kusudi lako, na kila atakayebarikiwa ajue Mungu anampenda, kwa sababu ninaomba katika jina la Yesu.